Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, hebu tuelezee, umetuelezea jinsi mganga alivyokufanikishia mambo yako na ukasema kwamba amekuita kutoka Mbeya ambapo unafanya biashara urudi Dar es Salaam, kuna kitu anataka kukwambia. Ni kipi sana sana?
Aliniita mganga, aliniambia kwamba kuna kafara inabidi nije kufanya. Umeona? Muda huo nilikuwa sijui kafara gani, nilikuwa nishazoea labda namchukulia mbuzi, kuku, nini, naenda pale tunafanya kafara, mambo yanakuwa fresh. Lakini sasa alikuja kunichanganya, alikuja kuniambia kwamba kafara ni ya damu. Yaani nikimaanisha kwamba damu yangu yani inanihusu mimi kama mimi. Basi
Yaani wewe sasa ndo unatakiwa utolewe kafara au ilikuwaje?
So mimi. Yaani ndugu yangu, yani yoyote yule. Ndugu yangu au mzazi. Lakini sana sana mganga yeye aliniambia nimtoe mzazi wangu mimi. Na hapo ndo mambo yalipoanza kubadilika, kwa sababu niligoma, nilikataa kata kata. Ndio hivi mpaka sasa hivi yani nateseka. Acha tu, kwa sababu damu nzito kuliko maji brother.
Labda nikurudishe nyuma kidogo. Manufaa ambayo umeyapata. Tuzungumzie kwanza manufaa kabla tujaje katika mambo ambayo unakutana nayo sasa hivi, mateso na vitu vingine kama hivyo. Tuzungumzie kwanza manufaa ambayo uliyapata baada ya kujihusisha na fedha hizo za majini ambao alikufanikishia huyo mganga.
Cha kwanza mimi nimejenga Kigamboni, nimejenga huku maeneo ya Mbweni. Nina maduka pale Kariakoo mawili ya vitu vya thamani. Ya. Pia kule Mbeya kuna watu nawalipa yani. Alafu pia mama yangu pia yeye mwenyewe nilimtumia hela ajenge. Sasa alieni anunue kiwanja afu ajenge. Sasa sijajua kama kajenga au hajajenga.
Na mafanikio yako haya labda ni ndani ya muda gani? Yani ni muda wa mwaka au miezi tu kadhaa tokea upate mafanikio mpaka kabla ya mazonge haya kuyapata? Yani katika struggle zako hapa mafanikio umeenjoy maisha kwa muda gani?
Miezi mitatu nime struggle, miezi mitatu ndo nimeanza kuenjoy. Lakini sasa hivi napo hali imeshuka kutokana na ndio. Nawaza sana nifanyaje kuhusu hiyo swala mganga alioniambia. Kwa hiyo ni kwangu mimi inakuwa vigumu sana sasa hivi.
Mpaka sasa hivi hapa labda ni muda gani sasa hivi umepita, yani tokea mganga akwambie hizo habari za kutoa kafara ya ndugu yako wa karibu kama mama mzazi?
Mpaka sasa hivi yani nina mwaka ya mafanikio. Unaona? Ilikuwa kama mwaka hivi. Baada
Sasa hivi hapa mateso gani unapitia labda tokea ugome kutoa sadaka ya damu ulioambiwa?
Da, brother. Wewe acha tu. Na wengine unakuta usiku nalala ndani, nikiamka asubuhi labda najikuta baharini. Umeona? Nalala ndani watu wananikuta jalalani. Umeona? Nalala ndani mtu ananikuta nje ya geti. Kwa sasa maswaibu mengi tu, umeona? Kwa hapa hivi na kama kidonda hicho.
Hebu zoom hapo. Hebu atuone, sogea kidogo hivi. Mkono unatuzidi. Ah, I see.
Umeona? Sijui nimeenda mpaka hospitali. Madaktari ananiambia hapa hamna tatizo lolote. Kwa hiyo sijajua ni nitapona vipi, natumia madawa lakini bado siponi. Nimeenda hadi kwenye maduka ya dawa asili. Wamenipa dawa lakini zimedunda hapa. Kwa hiyo ni mengi tu brother napitia.
Na labda mganga ambaye alikuita na kukupa hayo masharti, umeshaongea baada ya kuacha, uligombana naye, mligombana au ilikuwaje kuhusiana na masharti ulivyopewa ukakata? Yaani mlikatakata vipi? Situation ilikuwaje?
Baada ya kuniambia vile, cha kwanza akawa akinipigia simu sipokei. Akija ananikuta sipo. Yaani akija pale anakuja kwa kushtukiza vile. Akigonga sifungui. Anakuta yani nafunga mlango kabisa na kaa zangu ndani, yani stoki.
Kwa Eh,
Mganga alikuwa anakufuata mpaka nyumbani? Alikuwa anakusii vipi?
Yaani anakuja ananiambia mizimu inataka sadaka yao. Umeona? Ananitumia message yani za kutisha, wewe usipotoa sadaka utakufa. Nakuonea huruma sana kijana. Lakini sasa mimi yani nikaa kama siwazi yani. Umeona? Kwa sababu swala ile pale lile kwangu lilikuwa gumu sana kumtoa mama mzazi. Ni gumu sana mzazi.
Na labda wakati anakwambia kwamba utoe sadaka, alikuwa anakwambia kwamba iwapo usipotoa utakufa au utafilisika? Kuhusu utajiri wako, hatima utajiri wako alikwambia itakuwaje iwapo usipotoa sadaka?
Yeye aliniambia tu kama sipotoa sadaka nitapitia mateso. Afu kingine alichoniambia, alichonisisitizia, chochote unachojua ni pesa, yani ni thamani ya majini, yani kirudishe. Iwe pete, iwe cheni, iwe nguo, vyote yani rudisha. Vaa vile nguo zako ambazo zilikuwa unafanyaje, unavaa mwanzo. Kweli ifikia nyumba Ambweni pale nikauza, nikarudisha hela kwa mganga.
Hapo unaposema kwamba uliuza ukarudisha hela, ulikuwa unarudishaje?
Nampelekea mganga. Ananitisha, unarudisha hela bado, lakini tutaendelea kukufuata. Umeona? Vitu vyetu bado ni pesa nyingi sana tumekupa. Leo tunakwambia ufanye kazi yetu unakataa. Aisee, utapata tabu sana. Nikachukua tena nikaenda kuuza nyumba ya Kigamboni. Nikarudisha, yani vitu vyao vyote nirudisha. Kiukweli mpaka sasa hivi maisha yangu yani da blaza ni ya shida sana. Nadharaulika mtaani kwa sababu najuta yani.
Sasa ukisema kwamba unarudisha kidogo hapo unakuwa unatuacha njia panda, kwa sababu kwa mwaka mzima ulikuwa unatumia fedha za majini, na hizo fedha ulikuwa sio tu kwamba ndo zote ulikuwa unatumia kwa ajili ya kununua, sio kwamba hizo fedha zote ulikuwa unatumia kwa ajili hiyo kwamba unanunua nyumba, umenunulia nyumba, magari na vitu vingine kama hivyo. Kuna fedha ambazo ulikuwa labda unatumia kwa vitu vingine ambavyo kuvirudisha uwezi. Je, kwa upande huo hizo fedha nazo pia ulikuwa unarudishaje?
Kiukweli hizo kwanza ndo zinazonitesa kwa sababu niseme ni nyingi sana pesa ambazo nimetumia. Umeona? Ukiangalia hivi kula bata nini, kwao ni nyingi. Kuwapa marafiki, kuwapa wale wafanyakazi. Umeona? Kwa hiyo hizo ndo ambazo zinanitesa mimi mpaka sasa hivi unakuta nalala baharini, nalala juu ya mti, jalalani. Kwa hiyo ni
Unalalaje baharini?
nalala ndani usiku, najiona kabisa nimelala ndani nimejifunika na shuka. Nikiamka asubuhi najikuta nipo kwenye ufuko wa bahari. Au siku nyingine najikuta nipo juu ya mti. Ama siku nyingine najikuta nipo jalalani. Umeona? Kwa hiyo ndo vingi, yani vingi tu vinanitokea. Kwa hiyo yani najuta blaza, sijui nifanyaje yani hapo.
Na labda umeshajaribu kutumia njia nyingine mbadala ili kumaliza haya matatizo ambayo unakutana nayo?
Hapana, kwa sababu kwanza hili swala sikutaka kumshirikisha mtu yoyote yule. Hata mamangu hajui huko. Na sijui kama mamangu huko amfuate kwa sababu yeye mwenyewe pia nilimtumia hizi hela.
Amekupa labda malalamiko yoyote kwamba kuna chochote kinamtokea?
Hapana. Ya kikubwa tu ananiambia mimi naendelea tu vizuri mwanangu. Anasisitizia tu niendelee kuwa nifanya kazi kwa bidii, lakini hakujua mwanae kwa hizo pesa nimezipata vipi.
Wewe hukuwahi kumwambia mamako kwamba wewe unajishughulisha na nini na mpaka umemtumia fedha kwa ajili ya kujenga na nini, ya kukuuliza kwamba hizi hela unazipataje, una kazi, umeokota au vipi?
Sikumwambia kwa pesa nimepata ni za majini, ila nilimwambia kwamba nafanya kazi. Nafanya kazi, nina mgodi, nina maduka. Lakini sasa hivi hivyo vitu vyote havipo.
Kwa hiyo umeshamwambia kwamba sasa hivi umefilisika?
Hapana, nimwambia tu naendelea vizuri. Yeah. Akiniomba hela namwambia mama nipo kwenye kikao, yani hivyo ni namkwepa kwepa kwa sababu mwenyewe hali yangu naijua.
Hebu tuelezee zaidi kwa undani. Huyu mganga sasa hivi, kwa hiyo sasa hivi ni mwaka mzima mmekuwa mkivutana vutana na mganga. Swala la wewe mazonge ambayo unapitia ni yepi labda?
Muda mwingine wananiambia sijui narukwa na akili, yani nakuwa kama nimechanganyikiwa hivi. Umeona? Yeah.
Kwa Yaani umepata ugonjwa ni wa uchizi.
Yani sielewi, lakini muda mwingine mimi najiona nini nikikaa hivi na ndipo sawa, lakini watu wananiambia bwana, wewe jana umepita rafiki yangu hapo umevaa pensi, upo kitumbo wazi, unakimbia, umeshika sijui nini, sijui yani ueleweki. Shida nini? Kwa hiyo naambia mna bwana, sio mimi bwana, mnanisingizia. Lakini ukiangalia ni kweli. Lakini mimi mwenyewe nakuwa sifanyaje? Sijitambui wakati huo. Mpaka mtu anikamate labda. Yeah, anaenda nafungwa kamba.
Umesema kwamba uwaga unalala nyumbani lakini unajikuta uko juu ya mti au ufukweni au kwenye majalala. Umeshawahi kuzinduka tu ukajikuta labda umefungwa kamba hivi, yaani watu wakakwambia kwamba ulikuwa umeanzisha fujo umepagawa?
Yeah. Yeah, nafikiri ni kweli kwa sababu mara nyingi yani vinanitokea. Na yani muda mwingine unakuta nipo labda katika tu mihangaiko yangu ya kutafuta riziki, hiyo hali inakuwa inanitokea. Na unakuta labda nimeomba tu kibarua sehemu fulani. Kile kibarua ni nitakapokifanya kikifika katikati kumalizia, hiyo hali inakuwa inanitokea. Kwa hiyo kazi inakuwa imeharibika.
Na vipi kuhusiana na rafiki yako ambaye ndiye aliyekutambulisha kwa mganga na swala zima la kutafuta mali kwa mbinu hizo za kishirikina? Yeye umeshaizungumza naye, umeshakuonana hivi karibuni?
Na ananisisitiza sana niendelee kutoa kafara kwa mganga. Lakini mimi nishamwambia bwana, lilotokea litakalotokea litokee, lakini siwezi kumtoa mamangu. Kama umetoa familia yako au umetoa mdogo wako, ndugu yako, mwanao, mimi siwezi kufanya hivyo. Ni heri niendelee kuchinja mbuzi hivi, hata hiyo sadaka yenye Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema bwana, chinjeni kitu fulani kwa sababu ya sadaka, lakini usimchinje binadamu mwenzio. Sio kweli. Nikamwambia wewe bwana, kama unanikataa wewe nikatae, kwa sababu mimi siwezi kufanya, siwezi kutoa hiyo kafara. Kwa hiyo mimi naye sasa hivi hatuko vizuri.
Na yeye hali yake vipi yeye? Kwa hali yake yeye ya kiuchumi, yuko vizuri bado ni tajiri kama ilivyokuwa zamani au yeye pia kidogo ameyumba?
Yeye bado tajiri. Ya mara mwisho alienda Marekani. Alienda kusimamia sijui biashara zake huko Marekani huko. Ya kiufupi yeye bado yupo vizuri. Na sijui bado anatoa kafara gani. Au ama yeye alitoa tu kafara moja. Alimtoa tu ndugu yake, baadaye akaendelea kutoa nini kafara za mbuzi, au bado anaendelea kutoa ndugu zake, mimi sijui, lakini bado anaendelea vizuri.
Kwa hiyo hayo ndio uliokutana nayo mpaka sasa hivi.
Ya, napata shida sana blaza. Kiukweli. Najuta, sijui nifanyaje.
Umejaribu labda kwenda kwenye mambo ya kidini au kwenda kwa mganga ili kumaliza matatizo uliokuwa nayo?
Ya, mara nyingi nawazaga sana niende hata yaani kutubu dhambi zangu nilizofanya. Lakini nikiwaza hilo swala linakuja, nikiwa natoka tu pale mlangoni ninabadilika. Jambo ndo huwa yani sijui wamenifunga akili, sijui nisemaje. Unakuta natoka mlangoni nani kabisa nasema bana hapa naenda kwa mtu fulani. Nikitoka tu pale mlangoni mawazo yanabadilika. Baadaye nikija kushtuka najikuta labda ndo nimefungwa kamba au unajikuta nimelala. Nauliza vipi jamani, wakati mimi nilikuwa hivi na hivi, ananiambia bwana ulianzisha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo napata tabu sana, kuna vitu vingine nikifikiria. Basi tu nitafanyaje tena na hali ishatokea basi.
Je, kuna kitu chochote ambacho katika misukosuko ambayo umeshawahi kukutana nayo, kuna jambo lipi ambalo huwezi kulisahau katika mengi ambayo yameshawahi kukutokea?
Ni mengi kweli yamenitokea, lakini hili siwezi kulisahau brother. Hili ni nusu lilichukua yani uhai wangu. Wakati mganga ananiambia nirudishe vifaa vyake, yani vitu vyake vyote, pesa, yani pesa za majini, nyumba, magari. Ya, niliuza vitu vyote lakini isipokuwa gari moja tu. Ilikuwa V8. Kwa sababu hiyo gari nilikuwa naipenda sana, ndio ilikuwa ndoto yangu, yani mimi muda wote niendeshe. Sikuiuza. Sasa nakumbuka Siku hiyo yani wakati nafanya kazi kule Mbeya nilipata marafiki wengi, lakini sasa kuna rafiki mmoja nilimuelezea kwamba nina shida na hii na hii na hii, akaniambiaje kuna mtu fulani atakusaidia, akanipa location yake. Sasa nikawa na safari yangu nikawa nafanyaje, naenda Tanga ya kama saa 8 hivi usiku.
Na ulikuwa unaenda Tanga kufanyaje?
Ya kuna dawa nilikuwa naenda kuchukua kwa ajili ya yani kujikinga.
Kwa ajili ya
Umeona?
kujikinga na nini yani? Hebu tuelezee vizuri hapo, tupe full detail.
Kujikinga yani kwa sababu mambo mengi yalikuwa yananitokea, yalikuwa yananiumiza, lakini sasa ndo nilikuwa natafuta dawa ya kujikinga ili yale mambo yafanyaje yasinitokee tena.
Ndio.
Umeona? Sasa tukawa nikawa naendesha gari nikafika ile Saadani pale. Umeona eh? Fika Saadani pale saa 8 usiku. Basi bwana da, nafika pale mbele, yani nafika pale Saadani kwa mbele kwenye vichaka vichaka, mbele yangu namuona mbibi kashika chungu. Umeona? Sasa pale kwa sababu nilikuwa yani wakati yani kadi ninavyozidi kusogea taswira yake ndo inakuja.
Unavyosogea na gari.
Taswira ndo inakuja sasa, ndo nakuja kujua kabisa kumbe huyu ni mbibi. Ikabidi sasa nifanyaje? Nimkwepe. Kumkwepa, blaza, wewe acha. Nikaingia kwenye nanilio, kwenye mtaro, kwa sababu nilikuwa spidi sana. Nilikuwa nusu wa kifo blaza. Niliumia sana mguuni huku, nimepata makovu pia kichwani huku. Sijui nikuvulie uone.
Wewe acha tu. Pole sana, pole.
Wewe acha tu brother, kondo yani mkasa huo ndo siwezi kusahau. Na pia
Yaani ulikutana na kibibi. Sorry, ulikutana na kibibi barabarani wakati unaendesha gari.
ndio.
Ehe, ndo ukakwepesha gari au ilikuwaje?
Gari nilikwepesha kwa sababu sikutaka kumgonga. Umeona? Pia nilikuwa kama yani nishaweweseka, unajua ile nimeona kitu afu kama kimepotea ghafla, kwa hiyo ikabidi nifanyaje? Nikwepe yani. Kwa hiyo ndo nikaingia kwenye mtaro, ndo nikawa hivyo nimeumia kichwani huku.
Kwa hiyo gari ilikuwaje gari sasa hiyo? Gari hiyo gari mpaka sasa hivi unayo au baada ya kupata nayo ajali ikaleta matatizo?
Nafikiri hiyo ndo gari ambayo inanitesa kwa sababu gari, yani nafikiri hiyo gari ndo mpaka sasa hivi wananitesea nao, kwa maana toka nilipopata ajali sijafanikiwa kuifanyia chochote. Japo ilikuwa na bima, lakini vitu vyangu yani pale pale vitu vyangu vyote nilibiwa, waleti, sijui simu, yani vitu kibao nilibiwa. Nimekuja kupata msaada kama saa 2 asubuhi hivi ndio nimekuja kupata msaada.
Safari ya kwenda Tanga kwenda kupata dawa ambazo ulizokuwa umeenda kuzifuata awali iliishia hapo hapo au uliendelea na safari yako?
Sasa blaza, nitaendeleaje wakati nimeumia? Kwa hiyo safari
Yani kujipanga tena upya kwenda tena.
hapana, siwezi. Kwa sababu kama mazingira yale pale yamenitokea, inamaanisha kwamba nikiendelea tena nitawaponza na wengine. Kwa sababu sasa hivi sina usafiri, lazima nitapanda basi na kwenda Tanga. Kwa hiyo kwenye basi lazima nitakuwa na nani? Na abiria wengine. Kwa hiyo wale pale nao pia nitawaponza. Umeona? Kwa hiyo siwezi kwenda tena Tanga kwenda kuchukua hiyo dawa, nishagailisha. Hata hivyo nikiwaza kitu ambacho kinanifanya mimi kikanipe kinga au nikabadilike, nakuwa naweseka.
Yani kila unapofikiria swala la wewe kujikwamua na hili tatizo ambalo ulikuwa nalo unachanganyikiwa. Maana hizo ndo story ambazo tumezipata huku mtaani kwenu kwamba wewe kila ukipelekwa labda hospitali au ukipelekwa kwa mganga au kuombewa unachanganyikiwa.
Yeah. Ndio. Mara mwisho ndugu hapa walinichukua wakataka kunipeleka kwa mchungaji nikaombewa. Lakini yani hakufanikiwa kuniombea kwa sababu ile hali ilinitokea tena, na ile hali ikinitokea nakuwa na nguvu ambazo hata sitegemei zimetokea wapi. Hata wanishikia watu wangapi, yani hao nitawavuta wataanguka, mimi nitakimbia.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ni sijui hiyo hali inanitokea kwa nini au haipendi mimi nitoke katika hivyo vitu ambavyo nafanyaje nilivyovifanya, sielewi brother, na sijui nifanyaje.
Na labda mpaka sasa hivi hapa unavyoishi, hali yako ya maisha iko vipi? Umepata kazi au unajikimu vipi kimaisha tokea umesema kwamba tokea ukatae kutoa kafara ya mamako mzazi, unasema kwamba maisha kidogo yameyumba. Je, unajikimu vipi sasa hivi kimaisha, yani mambo ya mahitaji yako madogo madogo?
Hapa la kweli maisha yangu sasa hivi yamekuwa magumu sana, magumu kwa sababu mwanzoni nilivyokuwa na hela nilikuwa kwanza mtu wa watu, nawasaidia wale ambao wafanya nini hawana. Kwa hiyo ile hali ilipelekea hakuna, kwanza hapa mtaani hakuna anayejua kama mimi nilifanyaje hizo pesa nilikuwa za majini, ila watu wanajua tu kwamba ndugu zangu ndo wameniroga, umeona, kwa wivu wa maendeleo, lakini kumbe maskini ya Mungu hajui chochote, umeona. Kwa hiyo majirani hao pia ndo wananisaidia, kwa sababu na mimi mwanzoni nilivyokuwa navyo nilikuwa kwa hiyo majirani hao ndo wananisaidia, ya wakipika wananipa chakula nakula, maji naenda wanachotea, muda mwingine nakuta bwana Eza, kama umeshiwa maji, maji haya hapa, bwana Eza chakula. Yeah.
Sasa kwa kijana kama wewe sio mlemavu na afya nzuri tu kweli kabisa, inakuwaje ni watu wanakulea namna hii wakati unaweza ukatafuta kazi we mwenyewe? Je, umeshajaribu labda kutafuta kazi au kujishughulisha na chochote?
Kama nilivyokuambia hapo awali, yani kazi natafuta, lakini ile kazi nikifanya simalizi, ule ugonjwa lazima utanijia tu.
Unachanganyikiwa.
Kwa hiyo nakuwa yani kama nafanya tu kama kazi ya msaada, tunafanya kazi kile kipande kinakuwa kiishi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo hivyo tu brother, ninapata taabu. Kwa hiyo sio kwamba sipendi kufanya kazi, napenda, lakini ndio hivyo, nitafanyaje?
Na kwa kawaida mpaka sasa hivi umekuwa umesema kwamba watu tu ndo wanakusaidia saidia. Je, ndugu umeshawahi kuwaambia ndugu labda umewaelezea ndugu labda tatizo ambalo umekutana nalo na wenyewe labda wamelipokeaje au wanakupa msaada gani?
Ndugu ninaye kaka yangu ambaye anakujaga hapa kwa mwezi mara moja kuja kuniangalia, lakini nawasiliana naye freshi, nikamwambia bana brother, na shida na kitu fulani, anatumia. Yeah. Lakini sasa anaona kama nani namzidishia na nini majukumu, wakati nilivyokuwa nazo mimi niliwatenga ndugu zangu, nilikuwa siwatumii msaada, nilikuwa nampa mama yangu tu. Yeah. Kwa hiyo anaona kama nini namsumbua, kwa muda mwingine anakuwa sina hela, umeona. Lakini muda mwingine anaingiwa na moyo wa kibinadamu, anatumia.
Na sema kwamba wakati una maisha mazuri ulikuwa unawatenga ndugu zako. Sababu ya kuwatenga ndugu zako ni nini sana sana? Na wakati ukizingatia kwamba majirani zako unasema kwamba ulikuwa unaishi nao vizuri, unawapa fedha, ulikuwa unawapa, yaani ulikuwa unawajali mama yako mzazi na majirani. Ndugu ulikuwa unawatenga. Sababu ya kutenga ndugu ni nini?
Sababu ya kuwatenga ndugu zangu, cha kwanza wakati babangu anafariki, majirani ndo walihusika sana kwenye msiba wangu, sio ndugu zangu.
Msiba wa baba.
Yeah. Umeona? Kakaangu alikuja tu kuliona kaburi, hakuja kuzika wala nini. Umeona? Yeah. Kwa hiyo na nilivyokuja huku Dar es Salaam, pia mtu ambaye nilikuwa simjui ndo alifanyaje? Alinisaidia. Kwa hiyo na mimi nikafanyaje? Kumsaidia mtu ni vizuri kuliko kufanyaje? Kusaidia ndugu ambao hawana faida. Kwa hiyo ndugu mimi niliwatenga kwa sababu majirani hao ndo walikuwa wananisaidia. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi majirani mimi wananisaidia kwa sababu mimi zamani awali nilikuwa nawasaidia na mimi. Yeah.
Aisee, hapo nimekusoma. Naam, na labda kwa sasa hivi hapa labda ikitokea labda mtu anataka akusaidie, maana umetuelezea vizuri kabisa story ya maisha yako jinsi ulivyoteseka kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini ukaja ukapata maisha mazuri, lakini kupitia njia ambazo kidogo hazikuwa nzuri, ambazo zimekugharimu, na sasa hivi una matatizo, una ugonjwa kama huo ulivyosema kwamba Huwa unachanganyikiwa na pia vile vile hali yako ya maisha imekuwa ngumu, ukitafuta msaada unakosa, unashindwa kwenda kutafuta msaada, unachanganyikiwa. Kila ukitaka kutafuta msaada unachanganyikiwa. Ukipata kazi pia kazini, kila ukiwa unafanya kazi unachanganyikiwa. Sasa labda ili mtu akusaidie sasa hivi afanyeje kukusaidia, ni kukukomboa na hili janga ulilokuwa nalo?
Sasa sijui nisemeje kwa sababu majirani wenyewe washanisaidia kunichukua, wamenipeleka hadi kwa mchungaji, lakini imeshindikana. Kwa sababu ikifika tu kwa mchungaji ile hali inabadilika, au nikienda kwa shehe ile hali inabadilika na kuwa na nguvu. Kwa hiyo wanashindwa nifanyaje? Na nilio wanashindwa kunishika. Ya unajua kama unavyojua mtu akipandishwa na mashetani au akiingiwa na jini, akishika kitu chochote ambacho chenye ncha kali kufanya tukio ambalo yeye alidhani kwenye kichwa chake inakuwa rahisi kuliko ambaye anaufahamu. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kunishika. Ya. Mimi kikubwa tu namuomba Mungu anionee huruma, anisamehe makosa yangu kwa sababu nimejutia. Ya.
Sawa sawa. Na labda umesema kwamba ukijaribu, watu wakijaribu kukupa msaada kwa namna moja au nyingine, au kama vile kwenda kanisani kwa mashehe au kwa mganga ili kukukwamua na hii zama ambayo uko nayo, unachanganyikiwa na unaweza ukawazuru. Labda imesha kutokea siku moja labda ukamzuru mtu kutokana na hali kama hii uliokuwa nayo, hali yani mambo yakishabadilika, umesha kumzuru mtu labda ukaja ukapewa taarifa kwamba bwana, ulivyo leo ulitakiwa tulikupeleka sehemu fulani ukachanganyikiwa ukafanya hiki kwa mtu fulani.
Ya, ni kweli ndio nilimsukuma mtu akaangukia kichwa. Ya.
Hali yake ilikuwaje? Hali yake huyu mtu uliyemsukuma?
Hali yake sasa hivi inaendelea vizuri, lakini mawasiliano na mimi nadhani amekata kwa sababu anadhani nilikuwa na plani ya kumuua, kwa sababu nilimsukuma kwa nguvu sana, kwa sababu muda huo nilikuwa na nguvu na nilivyomsukuma nilikuwa sijui. Baadaye tu ndo majirani wanakuja wananiambia, kwamba bwana, umetaka kumsukuma mtu fulani, bado kidogo tu apoteze uhai. Kwa hiyo nikamfuata, nikamwomba msamaha, yameisha, lakini yale mazoea au tuseme mawasiliano yamepungua kwa kiasi fulani. Anakuja kunijulia hali, lakini sasa hivi amekata. Yaani kwa mfano nipo nje tu anajulia hali mbali, bwana vipi bwana? Safi safi, anaondoka.
Naam, umesema kwamba ulitaka kumzuru mtu na mpaka amekuogopa sasa hivi hata ukaribu wenu umepungua. Vipi kwa hao watu wengine ambao wanakuhudumia sasa hivi?
La, unajua toka lile tukio lilivyotokea blaza, sasa hivi yani watu wenyewe wamekuwa makini sana, afya yale mazoea ya kuja nyumbani sana pia wameyapunguza, kwa sababu wanaogopa nifanyaje, nitawazuru. Kwa hiyo napata tabu sana, muda mwingine nashinda njaa. Umeona? Majirani unakuta labda wanaondoka. Sababu si najua nikifanya kazi, kazi inaishia njiani. Yaani hata nikifanya kazi kisha njiani siwezi kupata mshahara. Mtu anataka kazi yake iishe, unajua tena wabongo walivyo. Yeah.
Kwa hiyo majirani wanakupa msaada lakini bado wanahofia unaweza ukawazuru kama yule jamaa ambaye nusura umtoe uhai.
Yeah. Yeah.
Naam. Kuna swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize kwa muda mrefu kidogo kuhusiana na tumezungumzia sana issue ya maisha kwa ujumla. Hatujazungumzia vitu personal kidogo kuhusiana na wewe kama vile maisha yako ya mahusiano, kipindi kile ambapo una hustle, unahangaika, ulikuwa na mahusiano na je, ulivyokuja kupata fedha mahusiano yako yalikuwaje? Na sasa hivi hapa hali imeshakuwa tofauti na vile ilivyokuwa hapo mwaka mmoja uliopita. Hali yako ya mahusiano iko vipi? Hebu tuelezee kuanzia kule mwanzoni mahusiano yako yalikuwaje mpaka leo hii.
Kweli kwenye mahusiano mimi nilikuwa na mwanamke, lakini pia nje ya nyumba yangu pia nilikuwa na wanawake watatu.
Yaani hapo sasa unazungumzia kipindi kipi? Mwanzo kabisa ulivyoingia Dar es Salaam maisha yako yalikuwaje? Ulikuwa na mwanamke?
Wakati naingia mwanzo kabisa maisha yangu yalikuwa magumu,
Wakati bado mambo yako magumu.
sikuwa na mwanamke.
Kwa hiyo mwanamke umekuja kumpata wakati ushakuwa na fedha.
Yeah.
Tuambie.
Yeah, nilikuwa nakumbuka nilikuwa Mbeya, nilikuwa kwenye baa fulani kubwa sana.
Kule Mbeya kule Sokoine kule. Umeona? Nilimwona yule mwanamke kweli alinivutia, nilitokea kumpenda. Ndo ambaye nilikuwa nafanyaje? Nakaa naye, naishi naye yani. Umeona? Nikaja naye Dar es Salaam, akaa anakaa Kigamboni kule. Lakini mimi kazi zangu sasa sizipo kule Mbeya. Kwa hiyo pia kuna wanawake wengine walikuwa wafanyaje? Watamani kutoka na mimi kwa sababu yani brother, kuhusu swala la mahusiano kule Mbeya nilikuwa na vichenchede wenyewe wanasema michepuko mingi sana, kwa sababu kule mimi nilikuwa maarufu sana. Ukienda sijui Sijabu, Doni Ezra, Doni Ezra, kwa Memba, Mbalizi, Kabwe, umeona kote kule. Kuna sehemu moja wanaita uwanja wa ndege Pambogo. Mimi huko kote kote huko brother, mimi nilikuwa Doni. Kwa sababu ananijua nikifika pale, yani wale wasanii wadogo wadogo wote nafanyaje? Na yani mimi nakuwa kama meneja wao. Wakija wanalia bana, oh brother. Mimi umri wangu ulikuwa mdogo, lakini kuna watu walikuwa na ndevu wananiita mimi brother. Umeona? Lakini sasa hivi ukiniangalia maisha yangu sina hela. Huyo mwanamke mwenyewe hawezi, yani alinipenda sijui niseme kwa sababu hela zangu, lakini sasa hivi nimefilisika. Mawasiliano na mimi hana, hajui kama mimi napata tabu. Umeona? Basi lakini sasa hivi ukiniangalia maisha yangu jinsi nilivyo brother, ndani huwezi amini. Sina hicho kitanda, sina hicho hilo godoro. Natandika zangu taulo na nguo zangu nyingine, ndio najifanya kufanyaje? Najifanya kujituliza, sio kulala. Najituliza tu usiku. Umeona? Kwa sababu humo kuna ndoo, kuna madumu. Umeona? Nguo zangu natia kwenye beseni, lakini zamani nguo zangu nilikuwa natia kwenye kabati. Vyombo vipo jikoni. Umeona? Kweli sasa hivi brother, sasa hivi napitia maisha magumu sana, huwezi amini.
Kutoka kwenye nyumba mbili sasa hivi kwa unaishi kwenye chumba kimoja, umepanga au unaishi kwa mtu?
Kiukweli niseme tu kuna bi mkubwa mmoja alikuwa na matatizo ya figo. Mimi nilitoa hela akaenda kutibiwa India, alivyorudi akaja kupata taarifa ndo akanipigia simu, ndo sasa hivi nakaa nyumbani kwake. Yaani kanipa chumba, lakini kaniambia nitafute nini? Nitafute vitu vyangu mimi mwenyewe. Kanipa chumba mimi nakaa pale. Kwa ndo hivyo brother.
Kwa hiyo tukirudi kwenye issue ya mahusiano, je, huyu mwanamke labda mpaka sasa hivi, yani mliachana achana vipi? Yani alikwambia kwamba yeye hawezi kuwa na wewe kwa sababu huna hela au aliondoka tu nyumbani? Yani hebu tuambie situation ilikuwaje kwa huyu mwanamke?
Mara mwisho wakati mimi nimemwambia naenda Tanga, nilimwambia tu kuna kazi naenda kufanya Tanga, nikirudi yani kwa sababu nilikuwa na mpango wa kufanyaje? Kutoroka pale Dar es Salaam niondoke. Unaona, nikamwambia kuna sehemu tutaenda. Kwa hiyo nilikuwa nataka nirudi kwa mama yangu Kigoma. Umeona? Kwa hiyo nilivyopata ajali sina mawasiliano naye, sijui yuko wapi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, yani ndio hivyo, yani jinsi alivyonikimbia. Yeah. Lakini hakuwahi kuniambia sijui anipendi, sijui sina hela. Niseme tu alinikimbia kwa sababu nilipata ajali, afu maisha alikuwa anayaona pale. Maana alishazoea matumizi, nampa hela nyingi, lakini sasa hivi unakuta simpi hela matumizi kwa sababu niko hai. Uchumi unashuka, sina hela. Yeah. Kwa hiyo ananitafutia sababu, na sababu alivyoipata akaondoka. Yeah.
Kwa hiyo kumbe mwanamke mwenyewe amekukimbia. Labda ulisema kwamba ulikuwa unaishi naye, labda umezungumza na wazazi au na wewe pia ulikuwa umeshashukuru Mungu kwamba alivyoondoka basi na wewe pia uendelee tu na struggle zako kama kawaida.
Kwanza brother niseme kwamba huyo mwanamke nilikuwa naishi naye hatujai kupelekana kwa wazazi. Umeona? Kwa hiyo hata alivyoondoka kiukweli nilikuwa nimeshukuru Mungu kwamba sitaki kumsababishia matatizo. Umeona? Kwa hiyo ameondoka kwa upande wake anaona sahihi, na mimi pia kwa upande wangu naona sahihi, lakini kwenye mahusiano moyoni naumia sababu mwanamke nilimpenda sana. Yeah.
Kwa hiyo hakukuaga
Hajaniaga kuniambia, yani hakuniachia chochote, ujumbe wote kuniachia wala kunipigia simu.
na wewe pia hukumtafuta tena.
Yeah.
Lakini kama ananisikia ajue kabisa mimi nampenda. Nampenda sana. Yeah. Na haya yote napitia kwa sababu ni tamaa tu za kutafuta fedha, kuishi vizuri, yeah. Yeah. Lakini bila hivyo nisingefikia huko nilipofikia.
Na mpaka sasa hivi hapa, labda ni kipi ambacho umejifunza ambacho unaweza labda ukamshauri mtu ambaye anakutazama?
Kwanza tulizike na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa. Yeah. Tusiwe tuna haraka ya kutaka utajiri, mali, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyokuumba, alivyokuleta duniani ana sababu zake. Umeona? Atakwambia bwana utastruggle kipindi fulani, kipindi fulani utafanyaje, maisha yako yatakuwa mazuri. So wote kwamba sijui ya wenye majumba mazuri kwamba walizaliwa tu wakayakuta majumba, hamna, wame struggle. Ukiangalia ule Vunja Bei alikuwa na niliu, alikuwa machinga Kariakoo kule, lakini sasa hivi ana duka. Umeona? Kuna watu wengi tu. Yeah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ana sababu zake. Yeah. Kwa hiyo mimi nawashauri tu ndugu zangu, tulizike tu na kile Mungu ambacho ametupa. Tusiwe na haraka ya kutaka utajiri. Yeah.
Naam. Kitu ambacho kimetufanya tuje hapa ni kwa ajili pia ya kukupa msaada, kwa sababu kuna mtu ambaye amejitolea sasa hivi hapa tunatakiwa tukupeleke ili uweze kupata msaada, ni usaidiwe ili tatizo liishe. Je, uko tayari tukupeleke kwa mtaalamu?
Mtaalamu gani sasa blaza naye unaletea?
Mtu akukusaidia upone.
Yupi? Yupi? Nani?
Yupo mtu akukusaidia.
Mimi siwezi leo kwanza hii tocha chana. Siwezi.
Ngoja wewe, ngoja.
Sogea babu.
Oa wewe ngoja.
Oa, sogea hapo.
Oa ngoja kwanza.
Sogea babu, sogea. Goli lile, goli lile. Goli Mayele huo, goli.
Oa wewe, subiri. Ngoja tukusaidie.
Achana mimi. Oa, nipe matikiti hapo. Oa babu. Lete matikiti hapo mwanangu, lete matikiti.
Huyu keshachanganyikiwa wewe. Oa wewe subiri, ngoja tukusaidie mwanangu. Unajua sisi tunataka
Oa, niache babu. Oa, oa.
Kashachanganyikiwa huyo.
Oa, kausha basi.
Kashachanganyikiwa huyo. Oa atavunja kamera huyo.
Huyu kashachanganyikiwa huyu.
Waite ndugu zake wamsaidie, waite ndugu zake. Waite ndugu zake. Mwangalie yule akili, oye. Anaenda wapi huko?
Wewe rudisha maiki.
Wewe.
Oa wewe.
Wewe.